En embuscade. Double King. Mopao Mokonzi. Le général Dangote. Le grand Mopao. Mama Dangote.
Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo mebaki katikati.
Idi Santos.
Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki ni ndugu wa majirani, unepatine kwa starehe, wakulia nawe msibani, wakukosa kuongezee, ama yule wanipe nami mwenzenu nimegoma. Rafiki yangu pesa, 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 rafiki yangu pesa.
Ricardo Momo. Don Fumwe.
Katibu wa VICOBA siku ya leo, na tunaamini anaweza akatuelezea au akatuambia baadhi ya vitu ambavyo labda Watanzania au wananchi hawavifahamu. Madam, unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa Anna Haule. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya OMTO. Kwenye timu yetu ya wakurugenzi, mimi ni katibu wa wakurugenzi wanaofanya VICOBA.
Basi tulikuwa tunaomba utupe elimu fupi kuhusiana na VICOBA, kwamba mtu yote ambaye hajui au hana uelewa na VICOBA apate kujua.
Asante. Kuhusu swala la VICOBA, watu wengi wanahisi ni vitu ambavyo vya kawaida sana, lakini kwenye VICOBA sisi tunadili sana kuwajengea uwezo wanachama wetu wa VICOBA kuhusu swala la uwekezaji na swala la kutimiza malengo, kwa sababu sehemu ambayo unaweza kuwekeza na kukopa kwa wakati bila stress ni sehemu kuu ya VICOBA. VICOBA, mwanachama ukijiunga, kitu cha kwanza hakikisha unakuwa na malengo yako binafsi, na malengo binafsi yanakwenda kukuletea maendeleo binafsi, lakini mwisho wa siku lazima uelewe kwa nini umeingia kwenye VICOBA. Na unapoamua kuingia kwenye VICOBA, ukiweka malengo, hakuna mkate mgumu kwenye chai. Kila lengo ambalo unaliweka lazima litimie kupitia VICOBA endelevu.
Neno la mwisho la kuambia wanachama au mtu ambaye na yeye anatamani kujiunga na VICOBA.
Nataka niwaase wanawake, vijana na jamii nzima inayotukusikiliza, sehemu pekee ambaye unaweza ukafanikiwa kiurahisi na bila kupata shida yote ni VICOBA endelevu. Hivyo nawaasa waingie kwenye mfumo wa VICOBA endelevu, watutafute, tutawafundisha na tutahakikisha wanajengewa uwezo na tutawatafutia fursa na mafanikio yanapatikana ukiwa mwana VICOBA.
Asante.